Mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu wa
Sikia wale ambao wanajiita manabii hapa na hawezi kukemea pepo. Hao walikuwa ni manabii wa Skeva. Haleluya.
Amen.
Manabii wa matolani hao, sikiza hiyo story yao.
Waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi
Walikuwa wanakemea pepo. Toka. Halo. Pasta wao hayupo. Wana wa Skeva. Pasta hayupo, anakemea pepo. Hinde. Toka wewe. Pepo akaanza kuongea. Walikuwa wanafanya ukombozi. Ni ibada ya ukombozi. Endelea. Pepo akaongea.
Paulo namfahamu.
Mapepo yanamwambia Josiah tunamu na Yesu tuna uhani uwe. Haleluya. Wewe ni nani wewe? Maana hata babako mwenyewe ni kapombe, huwa na yeye pombe pale. Haleluya. Halo. Halo. Na mamako tunamjua. Haleluya. Babu yako tunamjua. Halo. Babu yako tunamjua ni yule alikanyagwa na ng'ombe. Ai. Huo ndio ukoo wenu huo. Babu yule babu mkubwa ni kapombe, yeye ameishia kwa pombe. Yule mwingine alikanyagwa na ng'ombe, hata miguu yake iko hivi. Unakemea pepo. Wewe unakemea pepo kwa nini? Mbona kuzuia ile roho ikakanyaga akakanyagwa na ng'ombe? Haleluya. Inde be inde. Usome hivi.
Yule pepo
Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Tembea na roho ya Eliya. Wakikuangalia wanaona Eliya ndani yako. Mapepo yanaona kile kiko ndani yako, yanaona kile kiko. Unashindwa kufanya ugonjwa kwa sababu yale magonjwa yanaangalia kile kiko. Unakemea pressure, wewe mwenyewe una pressure hujui. Wewe unasoheka wewe. Aha, unasoheka wewe mwenyewe. Haleluya. Halo. Mama amekuja naumwa na kichwa ni pressure, wewe mwenyewe una pressure. Toka itoke ende wapo, wewe mwenyewe una pressure.